Asante na karibu tena Wolves Sports, na kama ndo mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi nikuombe tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo na zenye uhakika. Ebana, siku kadhaa zilizoweza kupita kupitia kwenye mkutano na wanahabari uliweza kufanywa, mabingwa watetezi wa Tanzania Young Africans walitangaza wachezaji watatu ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi huu Oktoba, tuzo ambayo inafahamika kwa jina la NIS Player of the Month. Na wachezaji watatu ambao walikuwa wanawania tuzo hiyo ni mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki, Mkongomani Max Nzengeli Mpia pamoja na Big Brain Defender Mtanzania Dickson Job. Na kama ambavyo iliweza kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi atachaguliwa na wanachama wa klabu hiyo kwa kupitia kupiga kura kwenye Yanga App, na atakayeweza kupigiwa kura nyingi basi ndo huyo ambaye atachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Sasa leo mshindi wa tuzo hiyo amejulikana kwa sababu leo ndo iliweza kutangazwa kuwa mshindi atatangazwa rasmi katika kinyang'anyiro hicho. Na mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki ndiye ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo hiyo ya NIS Player of the Month ambao ni mwezi huu wa Oktoba. Kwa hiyo maana yake ni kuwa Aziz Ki amewashinda Max Nzengeli Mpia pamoja na nahodha msaidizi wa kikosi hicho The Shark Big Brain Defender Dickson Job. Kumbuka kuwa mpaka sasa Aziz Ki ndio top scorer wa kikosi hicho cha Young Africans na ligi kuu akiwa na jumla ya mabao 6 akilingana na mshambuliaji wa klabu ya Simba Jean Baleke. Na kikubwa ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi hicho cha Yanga ni maandalizi tu ya kikosi hicho kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili, the Kariakoo Derby, mchezo ambao utapigwa majira saa 11 kamili za jioni pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni vita kuzitafuta alama tatu muhimu ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2023 2024. Bana, hii ni Wolves Sports, jina langu ni Florence. Asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe.